Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waalikwa, naomba nieleze kwenu kampeni hii ina madhumuni gani. Kampeni hii ambayo tunaizindua siku ya leo ina madhumuni yafuatayo. Kwanza ni kuongeza uelewa wa kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo hatujaja kutatua tu migogoro, tumekuja pia kuwaelimisha Watanzania kuhusu haki zao. Haki za ndoa ni zipi? Elimu hiyo itatolewa. Na ndugu katibu mkuu, kwa kuwa mkoa huu unaongoza pia kwa ukatili, niombe package yetu itakayoenda huko, wananchi wetu waelezwe vizuri kuhusu sheria ya ndoa. Sheria yetu ya ndoa hii inayolalamikiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio kwamba ni sheria mbaya, ni vifungu viwili tu ndio vina matatizo, kifungu cha 13 na 17 ambacho kinazungumzia umri wa mtoto wa kike kuolewa, lakini sheria ile na vifungu zaidi ya 160, vyote ukivisoma ni vizuri, kama vina mapungufu ni machache. Sheria yetu ya ndoa imeeleza hata ndani ya ndoa kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari wa watu wawili. Sheria ile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba watu wetu waipitie huko tunapoenda kwenye wilaya zote, watu waelezwe. Corporal punishment, kupiga viboko kwenye ndoa kina mama ni kosa la kisheria, lakini wamama wangapi wanapigwa? Kwa hiyo tumekuja kuwaelimisha yale masuala ya msingi, maanake adhabu zimeelezwa pale. Mwenza wako akikupiga adhabu yake nini? Wamama wangapi wanapigwa, macho yanakuwa mekundu, wengine wanakufa, wengine wanakuwa walemavu. Tumekuja kama wizara na elimu hii, sio ya ndoa tu, lakini ya mirathi. Labda niseme hapa, tangu nimehamia kwenye hii wizara, kama kuna kesi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inayoongoza na watu wetu wanafahamu, ni masuala ya mirathi. Wananchi hawajui mwenzao au ndugu katika familia akipotea akifa. Mama zangu hawajui kwamba baba akitangulia mbele ya haki, haki ya mwanamke ni ipi? Mara zote kina mama mara nyingi wamedhulumiwa. Uongo kweli? Hata watoto wetu wa kuwazaa wa kiume, nimepata kesi hizo nyingi sana kama mbunge wa jimbo, niwe mkweli. Watoto wa kiume wanaambia mama, nenda kwenu, lako limeisha, wewe una kwenu, mali za baba yetu, ondoka. Uongo kweli? Tutawaelimisha haki zenu kina mama, mjitokeze. Tutaelimisha haki zenu kina baba na wajibu wenu, mjitokeze. Tumekuja tuwaeleze ukweli. Sheria ipo, utekelezaji huko ndo wananchi hawajui haki zao. Wizara hii imekuja si kutatua tu migogoro, tumekuja kutoa elimu ya masuala ya msingi kwa Watanzania, na tutakwenda mikoa yote. Mheshimiwa Rais tunamshukuru, ametupa fedha. Bunge tunashukuru ametupa fedha. Tutazunguka, tutatoa elimu. Tunachoomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wako hawa leo waondoke na majukumu yale ambayo tunatamani yakifika kule Tanzania itakuwa imepona na Mheshimiwa Rais atakuwa amefurahi sana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini jingine ni kuimarisha huduma ya ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Kuna watu wanakatiliwa, hawapati ushauri. Wakibakwa watoto tunaficha, hatusemi. Tunakwenda kuondoa hilo pazia kwamba ukatili wa kijinsia unapotokea tusiufumbie macho. Yale mambo mjomba kabaka mtoto hatusemi, tumeangamiza watoto wetu. Tutakwenda kuwaelimisha mpate haki kwamba likitokea kwenye familia sio la kufumbia macho, kwa sababu yule mtoto unakuwa umemjengea ulemavu wa kudumu. Tutatoa ushauri huo kwa wale waathirika wa ukatili. Lakini tutaongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu wa msingi ya utawala bora. Jingine, lengo la kampeni hii ni usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali. Niwaombe wazee wangu wa mkoa wa Manyara, niwaombe wazazi wangu, Watoto wa kike kwenye familia zetu muda mrefu tumewadhulumu kumiliki ardhi. Watoto wetu wote ni sawa. Timu zetu zitakazoenda kwenye wilaya zote tukahubiri. Baba una watoto 6, wawili wa kiume, 4 wa kike. Ardhi yote unaandikishia watoto wa kiume. Sheria zetu zinataka haki sawa. Lakini kama wewe hutaki mali zako ziharibike baada ya kufariki, maana kifo ni Mungu amepanga. Tunawashauri kupitia RITA tuandike wosia. Leo niwaombe wana Manyara, niwaombe ndugu zangu, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri amenipa nafasi hii. Nadhani ni Mungu amepanga ili niseme yale ya wana Manyara. Kesi nyingi za mirathi tunapelekana mahakamani kwa sababu wenye familia zetu tunaogopa kuandika wosia. Kuandika wosia si dhambi.